Creation.
Maadui wa kutengeneza mali.
Enemies of wealth creation.
Maadui wa kutengeneza mali.
Help my mic, please. Enemies of wealth creation.
Maadui wa kutengeneza mali.
Judges chapter 6.
Waamuzi sura ya 6.
I want us to look at enemies of wealth creation.
Nataka tuangalie maadui wa kutengeneza mali.
Judges chapter 6.
Waamuzi 6.
Judges chapter 6.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6
Verse 15.
mstari wa 15.
Verse 15 says, So he said to him, O my Lord, how can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my father's house.
Kiswahili nasema, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Gideon has a challenge in responding to the call of God over his life.
Gideoni anayo changamoto ya kuitikia wito wake Mungu juu ya maisha yake.
Just like many of us still have a challenge to respond to the call of God over your own life.
Namna vile wengi wetu tuna changamoto ya kuitikia wito au mwito wa Mungu juu ya maisha yako.
God is calling Gideon into leadership.
Mungu anamuita Gideoni katika uongozi.
But Gideon has a challenge.
Lakini Gideoni ana changamoto.
Gideon has a wrong mindset.
Gideoni ana mtazamo mbaya wa fikra.
Gideon looks at his background and is telling God, I'm not ready to be a leader.
Gideoni anatazama misingi ya familia yake, anasema kwamba Mungu, mimi siko tayari kuwa kiongozi.
Our tribe is disqualified.
Kweli ukoo wetu umefutiliwa mbali.
Our family, we are also disqualified.
Familia yetu pia imefutiliwa mbali.
Why?
Kwa nini?
We are the poorest and we are the weakest.
Sisi ndio maskini zaidi na sisi ndio wadhaifu au wanyonge zaidi.
So we can't lead.
Kwa hivyo hatuwezi ongoza.
Even if you are telling me I come so that I can lead Israel, I cannot do it.
Hata kama unaniambia kwamba nije nikapate kuongoza Israeli, basi siwezi.
Gideon, because of this, it took God a long time for God to mold him and shape him and change him for him to accept the call.
Kwa sababu ya hili basi ilimchukua Mungu muda mrefu sana kuweza kumfinyanga na kumchonga na kumwandaa Gideoni kuwa kiongozi vile alihitaji.
Because Gideon had a wrong mindset.
Manake Gideoni alikuwa na mtazamo mbaya wa fikra.
That leads me to number one enemy of wealth creation.
Basi hapo ninaelekezwa moja kwa moja hadi kwa hoja yangu ya kwanza ya maadui wa kufanya mali.
One of the enemies of wealth creation is poverty mindset.
Mojawapo ya maadui wa utengenezaji wa mali ni kuwa na fikra za kiumaskini.
Poverty mindset.
Kuwa na fikra za umaskini.
How do people begin to have a poverty mindset?
Je, watu wanaanza vipi kuwa na zile fikra za umaskini?
Poverty mindset is, number one, can be inherited.
Fikra za umaskini, hoja ya kwanza ni kwamba unaweza ukarithi.
It is passed on us through our family members or our parents.
Inaweza pitishwa kutoka kwa mzazi hadi kwa mtoto.
And many of us, that has been passed to us by our parents.
Na wengi wetu imefanywa hivyo na wazazi wetu.
Because our fathers had the same poverty mindset and they passed it over to us.
Manake baba zetu walikuwa na zile fikra za umaskini na wakaturithi ama wakaturithisha sisi.
Again, beside it being passed over to us,
Kando tu na kurithishwa kwetu,
we, because of our background, so number two, background.
nambari ya pili ni kwa sababu ya misingi yetu,
Poverty mindset can be passed over. Poverty mindset can be because of the background of a person.
na kwamba fikra za umaskini unaweza ukarithishwa ama pia yaweza kuwa ni sababu ya misingi ya familia yako.
Thirdly, is because of environment,
Tatu, ni kwa sababu ya mazingira,
where somebody grows.
pale ambapo mtu analelewa akikua.
When we have been grown in an environment of poverty, we build a mindset of poverty.
Wakati tumelelewa katika mazingira ya kimaskini, tunakuwa tukijua sisi ni maskini.
And that was one of the challenges of Gideon.
Na hiyo ilikuwa ni mojawapo ya changamoto za Gideoni.
Yet God had a better plan and a greater plan for this man, but he was not willing to walk into it.
Ila Mungu naye alikuwa na mipango mizuri na mawazo mazuri kumhusu huyu Gideoni, ila yeye hakufahamu.
When we have a poverty mindset,
Wakati tuna fikra za umaskini,
many times we feel we cannot offer any solution to anything.
mara nyingi tunajihisi kwamba ama tunajiona kwamba hatuwezi tukaleta suluhisho kwa jambo lolote.
This mentality makes people to feel they cannot offer anything.
Hizi fikra huwafanya watu wajione kwamba hawawezi fanya lolote.
Number two, when people have a poverty mindset,
Nambari ya pili, watu wanapokuwa na fikra za kimaskini
they feel helpless.
wanahisi wasiokuwa na msaada, wasiokuwa na msaada,
Helpless. I am there and there is nothing that I can help.
ya kwamba mimi niko tu pale, sina chochote naweza kusaidia.
Thirdly, with a poverty mindset comes one despising themselves and devaluing themselves.
Tatu, pia mtazamo huu wa kimaskini huja wakati ambapo mtu anadhidunisha na kujiona asiyefaa.
When a person, we have this mindset, you find we despise ourselves and devalue ourselves.
Wakati mtu ana fikra hizi za kimaskini, utapata kwamba anajidunisha na anajiona asiye na thamani yoyote.
Next, one always speaks negatively about his life and even what he does.
Inayofuata, kwamba kila mara mtu huyu atasema mambo mabaya kuhusu maisha yake na kile anakifanya.
And sometimes he's doing that to looking for sympathy.
Na wakati mwingine anafanya hivyo ili kutafuta watu wa kumhurumia.
When a person has a poverty mindset, he's always looking for sympathy.
Wakati mtu ana fikra za kimaskini, kila mara anatafuta watu wa kumhurumia.
Yet the person can be having a lot of potential that if he discovered, she discovered and used it, the person will be free.
Na huyu mtu huenda akawa na uweza wa kipekee ambapo akiutia katika matumizi aweza kuwa manufaa.
How can we overcome a poverty mindset?
Je, twawezaje kushinda fikra za kimaskini?
I have a few ways how we can do to overcome this mindset.
Nina njia kadhaa ambazo twaweza tumia ili kuacha fikra za kimaskini.
Because if we don't, we will not be able to go far and be able to do exploits.
Kwa sababu tusipoacha zile fikra hatutapata kufika mbali na kufanya malimbuko ama milipuko.
Even that which God is calling us to do and achieve that is bigger and greater, with this kind of mindset, we will not do it.
Hata vile vitu ambavyo Mungu anatuitia kufanya viwe vikubwa na vikuu, hatuwezi tukafanya mambo ya kiajabu pale.
Because God calls and picks people from smallness and He leads them to greatness.
Manake Mungu huwaita watu na kuwapa majukumu kutoka kwa ule uchache wao na kuwafanya wawe watu wakuu sana.
He calls people from a background that is broken and bad and lifts them and makes their lives glorious.
Mungu huwaita watu kutoka katika misingi ya kifamilia ambayo ni ni duni sana, kisha anawainua na kuwafanya watu wakuu.
I'm praying that that will become a reality in our lives.
Na kuombea kwamba hiyo itakuwa halisi katika maisha yako.
Church, I'm praying for you that that will become a reality in our life.
Kanisa, na kuombea kwamba hiyo itakuja kuwa halisi maishani mwako.
Hallelujah.
Amina.
That's why, how can we overcome a poverty mindset?
Sasa tutawezaje kushinda fikra hizi za kimaskini?
A, we overcome a poverty mindset by one, to keep hearing God's word.
Ya kwamba tutapata kushinda fikra hizi za kimaskini kwa kila mmoja akiendelea kulisikia neno la Mungu.
The word of God is water. That's why as you hear it, it washes you, it washes your mind.
Neno la Mungu ni maji, ndio maana wakati unalisikia linaosha akili zako, linaosha maisha yako.
Ephesians chapter 5.
Waefeso sura ya 5.
The word of God is water. As you keep hearing, it's like drinking water. It keeps washing you and washing you and making you clean.
Neno ya kwamba neno la Mungu ni maji, unavyozidi kulisikia linaendelea kukuosha, linaosha akili zako na zinaosha maisha yako.
People who love taking keenness in hearing the word, they are always washed and changed and they become different.
Kila mara watu ambao wanaendelea kulisikia neno wanaendelea kuoshwa akili zao na kuwa sawa.
Chapter 5, Ephesians,
Waefeso sura ni ya 5
verse 26.
mstari wa 26.
That he might sanctify and cleanse her with the washing of the word, the washing of water by the word.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Paul is addressing the issue of marriage, is using a figure of speech to talk about Christ and the church.
Paulo anazungumzia masuala ya ndoa na anatumia katika namna ya kitaswira ili apate kueleza namna vile wanastahili kutakasa ndoa.
So he's saying Jesus, who is the husband over the church, cleanses her wife through the word.
Kwa hivyo anaeleza kwamba Kristo aliye Bwana wa kanisa ama mume wa kanisa anapata kulitakasa kupitia neno.
The word is a cleaning agent.
Neno ni chombo cha kusafisha.
People who give themselves to hearing the word every time, they are cleansed, they are purified, they are refined.
Watu ambao wamejitoa kulisikia neno kila mara, wao wanasafishwa, wanatakata na wanakuwa sawa.
Things in your mind that not align with God, as you give yourself to hear the word of God every time in your life, they are removed.
Mambo yasiyokuwa sawa ama mienendo isiyokuwa mizuri kwa Mungu, wakati unajitoa ili upate kulisikia neno, inaanza kuondoka.
I want to challenge you, love hearing the word.
Nakupa changamoto ya kwamba penda kusikia neno.
Tell your neighbor, love hearing the word.
Mwambie jirani, penda kusikia neno, itaosha maisha yako.
It will clean your life. Talk to them, tell them, learn hearing the word.
Nenda na jirani, mwambie jifunze kusikia neno, manake itasafisha maisha yako.
It will clean your life. B, so we need to keep hearing.
Kwa hivyo tunastahili kuendelea kusikia neno,
Then we need to keep meditating.
na pia tunastahili kuendelea kutafakari kuhusu neno.
Meditating is a means of changing your thinking.
Kutafakari ni njia moja ya kubadili mawazo ama fikra zako.
You are not just washed, you are changed.
Hausafishwi tu, ila pia unabadilishwa.
So the word does not just wash us, the word is a changing agent.
Kwa hivyo neno halituoshi tu, ila pia neno ni chombo cha kubadilisha mtu.
Change takes place while you are meditating.
Na kule kubadilika hutokea maishani mwako wakati unaendelea kusikiliza,
Not meditating on problems, but meditating on the word.
wakati unatafakari kuhusu neno, si kutafakari kuhusu matatizo yako.
While you're meditating on the word, you're meditating on God, you're meditating on the works of God, change takes place in your mind.
Wakati unatafakari kuhusu neno la Mungu, kazi za Mungu na ukuu wa Mungu ama vitu vizuri Mungu anafanya, unaanza kubadilika.
So that happens as you're meditating.
Na hiyo hutokea wakati unatafakari.
See, mindsets are changed while you keep obeying the word.
Cha ni kwamba mtazamo wako pia utaendelea kubadilika wakati unaendelea kujifunza neno, unaendelea kusikiliza neno, usichoke.
You keep hearing the word. You don't get tired. You keep meditating on the scripture day after day.
Unazidi kutafakari kuhusu maandiko siku baada ya nyingine.
But thirdly, you keep obeying the word you're meditating on.
Na tatu, unaendelea kutii lile neno ambalo unalitafakari.
As you keep doing that, your mindset is changed. You get what we call godly mindsets.
Unapozidi kufanya hivyo, unaanza kubadilishwa, mawazo yako yanabadilishwa, unaanza kuwa na mawazo ambayo tunaita mawazo ya kiungu.
The word of God comes to change the worldly mindset in us and mindsets that are ungodly.
Neno la Mungu huja kubadili zile fikra za kidunia na fikra zisizo za kiungu katika maisha yetu.
That worldly mindset, that ungodly mindset is removed and replaced.
Hizo fikra za kidunia, fikra hizo zisizo za Mungu zinaondolewa, kisha unapata fikra za kiungu.
And that means now your mind is now, you have having the mind of Christ.
Hiyo ina maana kwamba sasa wewe una fikra za Kikristo,
And that mind of Christ needs to continue in us.
na hizo fikra za Kikristo zinastahili kuendelea kuwa ndani yetu.
We abandon completely the mindset of the world, the mindset that is not godly.
Tunastahili kuachana kabisa na fikra za ulimwengu na fikra zisizo za kiungu.
Secondly, how will you deal with the poverty mindset?
Pili, utashughulika vipi na fikra za kimaskini?
How?
Vipi?
Love knowledge.
Penda maarifa.
Love knowledge.
Penda maarifa.
Knowledge received and used brings change in a person.
Maarifa yanayopokelewa na kutumika yanaleta mabadiliko katika maisha ya mtu.
Knowledge received and used changes a person and situations in the person.
Maarifa yanayopokelewa na kutumika hubadili fikra ama mtazamo wa mtu.
Learn to be a student. Love knowledge.
Kwa hivyo jifunze kuwa mwanafunzi, yani penda maarifa.
Learn knowledge by studying.
Jifunze kupata maarifa kupitia kusoma.
Learn knowledge by training.
Jifunze kupata maarifa kwa kufunzwa na mtu.
Learn knowledge by asking questions.
Jifunze kupata maarifa katika kuuliza maswali.
Questions that are relevant.
Maswali faafu.
When we learn knowledge, it will change our mindsets.
Tutakapopenda maarifa itabadili mtazamo wetu.
And you begin to acquire a godly mindset, an enlightened mindset that is different, that can be able to handle and go the way of wealth.
Kisha utaanza kupata fikra ama mtazamo wa kiungu ambao utakuongoza kuanza kutengeneza mali.
If there is a meeting where something is being taught that can help you, go to that meeting, learn. After that, go and apply, and you find things change in your life.
Iwapo kuna mkutano au kongamano lolote mahali ambapo wanafunza watu namna ya kutengeneza mali, nenda kajiunge nao ili upate kujifunza, upate yale maarifa.
Even if it means spending money to go for the meeting, spend the money because you know after that, my life will be different.
Na hata iwapo itakugharimu fedha, basi lipia ili wakati utakuwa umepata yale maarifa yatakufaa katika kazi zako.
Number three, how do you deal with the poverty mindset?
Nambari ya tatu, tunashughulikia vipi ama tunapambana vipi na fikra za kimaskini?
Change your association.
Badilisha uhusiano wako.
Change your associations.
Badili uhusiano wako.
Associations affect the following things.
Mahusiano yako yanaathiri mambo yafuatayo.
Your associations determines your way of thinking.
Ya kwamba mahusiano yako ndiyo yanachangia namna vile unafikiri.
People that you closely associate with, they have a way of thinking.
Watu ambao unahusiana nao kwa ukaribu wana namna ya kufikiri,
And the way they think, you'll get it as you associate with them.
na namna vile wao wanafikiri utapata kufikiri vile wakati unahusiana nao.
When we are associating with the people with the wrong mindset, with the poverty mindset, the same mindset we catch it.
Wakati tunahusiana na watu wenye mtazamo mbovu, mtazamo ule wa kimaskini, tunapoendelea kuhusiana nao nasi tunapata.
That's why your association determines the way you think,
Na ndio maana mahusiano yako yanaonyesha vile wewe unafikiri, namna vile unawaza, namna vile unatazamia mambo.
the way you reason, the way you look at things. Because that's how they look at things, and as you are relating, the same thing will flow into you.
Maanake hivyo ndivyo watu unaohusiana nao wanavyotazama mambo, na unavyoendelea kuhusiana nao unaambukizwa hivyo.
Your association does not only affect your thinking, it affects your speech.
Na kule kuhusiana na watu hakuathiri tu namna unavyofikiri, pia kunaathiri namna unasema ama unazungumza.
Some of us have begun talking in a certain manner because the people associated with, they talk that way.
Kuna baadhi yetu wameanza kuongea kwa namna fulani kwa sababu watu wanaohusiana nao wanazungumza hivyo.
If you left here and you went to Mombasa, after 1 week you come back, you begin to talk like somebody from Mombasa.
Ukitoka hapa ukwende Mombasani kwa muda mfupi, utarudi hapa unazungumza kama watu wa Mombasani.
Hey, are you here?
Je, mpo?
Unaanza kuvuruta maneno. Hausemi ugali, unasema nini? Sima. Leta sima. Ukienda ukisema ugali wanakuangalia bara, huyo ametoka bara. In fact, wanaambiana bara, bara. So ukikaa huko for some time, you come back, unaanza kuongea tu hivyo. Why? Association.
Kwa nini? Ni kule kuhusiana.
Is somebody in the house? So your association does not only affect the way you think or the way your perspective of things, it also affects your language.
Kwa hivyo mahusiano yako hayaathiri tu namna vile unatazamia vitu ama unafikiri kuhusu vitu, ila pia inaathiri vile unazungumza.
I can even go further. Your association affects your ethics of work.
Na pia ninapozidisha pale ni kwamba mahusiano yako pia yanaathiri tabia yako ya kikazi, tabia yako ya kikazi, namna vile unafanya kazi.
Your ethics of work. The way you work. There are people, as you associate with them, they will begin to affect you the way you work.
Kuna baadhi ya watu unavyoendelea kuhusiana nao wanaathiri namna vile unafanya kazi.
If you are this diligent person, this outgoing person, and you are associating with the people who are lethargic, people who are lazy, you begin to be like them.
Iwapo wewe ulikuwa mtu mwenye kupenda kazi, kufanya kwa bidii, ukianza kuhusiana na watu wasiopenda kazi, watu wavivu, nawe utaanza kuwa mvivu na usipende kazi.
And the opposite is also true.
Na kinyume pia ni kweli.
So your association affects your thinking,
Kwa hivyo mahusiano yako yanaathiri vile unafikiri, vile unazungumza, tabia zako kazini.
your language, your ethics of work. Your association also affects your way of dressing.
Mahusiano yako pia yanaathiri namna vile unavalia.
Ukienda Mombasa kama lady utaanza kuvaa dera. Sande Yesu. Utaanza kuvaa tu dera. It is obvious.
Hiyo nayo ni wazi.
Many times uko kwa dera. Kwa nini unapenda dera?
Wakati mwingi utakuwa unavaa dera kwa sababu kuna joto.
The place is hot. But dera invites more fresh air.
Ama dera hualika hewa safi mwilini.
Ladies are in the house.
Kina dada mpo?
That's why in Mombasa they love that.
Ndio maana kule Mombasani wanapenda dera
And exposed clothes, exposed, exposed.
na zile ambazo angalau zinaacha mwili wazi kidogo, na zile ambazo ni fupi pia zaidi.
And more shorter. Wewe uko bara unavaa very short short na kuna si kama uko very short things. Na uko bara.
Uko bara kisha unavalia vitu vifupi vifupi,
It's like you're walking on the nini of the sea
ni kama uko unatembea kule beach
beach, and you are in Luanda.
na wewe uko Luanda.
People are wondering, umetoka kwa sea
Na watu wanashangaa umetoka baharini kuogelea,
kuogelea, yet you are not.
ila hujatoka kuogelea.
So your association affects that.
Kwa hivyo mahusiano yako pia yanaathiri vile unavaa.
So we can overcome a poverty mindset by change of association.
Kwa hivyo tunaweza tukashinda zile fikra ama mtazamo ya kimaskini kwa kubadili mahusiano yetu.
Is somebody following me?
Je, mtu ananifuata?
Is somebody following?
Je, mtu anafuata?
I have said, let me emphasize, mindset of poverty, we overcome them by we keep hearing the word, we keep meditating on it, we keep obeying it.
Nimesema wacha nisisitize ya kwamba ili tushinde fikra za kimaskini lazima tuwe watu wa kusikia neno, watu wa kutafakari kuhusu neno na watu wa kulitii hilo neno.
We have also said we must love knowledge.
Tumesema pia lazima tujifunze kupata maarifa.
Poor people hate knowledge because knowledge makes them uncomfortable.
Watu maskini wanachukia maarifa kwa sababu maarifa huwafanya wasio watulivu.
Knowledge challenges a poor person to change, so he hates knowledge.
Maarifa humpa changamoto mtu maskini kubadilika, kwa hivyo hapendi kabisa.
If we want to create wealth, we must love knowledge.
Ili tupate kutengeneza mali lazima tujifunze kupata maarifa.
Ask questions.
Uliza maswali.
Questions that will help you to be a better person.
Maswali yatakayokusaidia uwe mtu bora zaidi.
Change your association.
Badili mahusiano yako.
Hallelujah.
Amen.
Next, learn how to replace wrong mindset of poverty with the right ones.
Inayofuata, jifunze namna ya kubadilisha, kuondoa mawazo mabaya kimaskini na mawazo yaliyo mazuri.
We call it the power of replacement.
Tunaita kwamba nguvu za kubadilisha.
You replace a mindset that is not right with the right mindset.
Unabadilisha fikra zilizo mbaya na fikra zilizo nzuri.
You abandon thoughts that you have had in you for a long time that keeps you where you are.
Unaachana na yale mawazo ambayo yamekuwa mabovu, umekaa nayo muda mrefu yakakuweka pale ulipo, unaachana nayo.
Some of them we acquired them from our parents.
Baadhi ya yale mawazo tunayotoa kwenye wazazi wetu,
Some of them, because of our background, we have grown up that way.
na baadhi yetu kwa sababu ya misingi ya kifamilia tumelelewa vile.
So you have to replace.
Kwa hivyo unastahili kubadilisha.
Replacing thoughts is a fight.
Kubadilisha mawazo ni vita,
Just like creating wealth is a fight.
kama vile kutengeneza mali pia ni vita.
You must be willing to fight to win the battle of poverty.
Ni sharti uwe tayari kupigana vita ili ushinde mawazo ya kimaskini.
Church, you must be willing to fight to overcome the spirit of poverty.
Kanisa, ni sharti uwe tayari kupigana vita ili ushinde fikra za kimaskini.
To break the background of poverty, you must fight it.
Ndiposa ukaweze kuvunja msingi wa kimaskini, lazima upigane nao.
And we fight it by what the things we have said.
Na tunapigana nao kwa vile vitu ambavyo tumevisema.
We fight it in prayer.
Tunapigana navyo kwa maombi.
We fight it as we are obeying God.
Tunapigana wakati tunamtii Mungu,
So that that background, we will not continue with it. We need to build a new one.
ili ile misingi tusipate kuendelea nayo, tupate kujenga misingi mingine.
May we win over this mindset of poverty.
Acha tukapate kushinda hii mtazamo ama akili za kimaskini.
Church, may you win over a mindset of poverty.
Kanisa, acha na ukashinde mtazamo huu wa kimaskini.
May we acquire a new mindset, a mindset of abundance.
Acha na tukapate mtazamo ama fikra zingine nzuri, fikra za kiungu.
Can you tap somebody for me? Tell him, acquire a new mindset.
Guza mtu mwambie kwamba pata fikra za kiungu.
Tap them for me. Tell them, acquire a new mindset.
Tafuta fikra zingine, fikra mpya ambazo ni za kitajiri na utele.
A mindset of wealth and abundance. So, mindset of poverty is one of the greatest enemies of wealth creation.
Kwa hivyo fikra za kimaskini mojawapo ya adui wakubwa sana wa kutengeneza mali.
Fight, win that battle You begin to move into wealth.
Pigana ushinde hivyo vita, utaanza kuingia katika kutengeneza.
Number two, what enemy should we fight
Nambari ya pili, tutapigana na adui yupi mwingine
so that we can create wealth?
ili tupate kutengeneza mali?
Wrong priorities.
Kupeana vipaumbele vibovu.
Wrong priorities.
Kupeana vipaumbele vibovu.
Deuteronomy chapter 8, verse 18.
Kumbukumbu la Torati 8:18.
Let's move very fast.
Tusonge huko kwa haraka.
Wrong priorities.
Kupeana kipaumbele vibaya.
Deuteronomy chapter 8,
Kumbukumbu la Torati 8
verse 18.
mstari wa 18
You shall remember the Lord your God. Aha. For it is He, you can underline that. For it is He who gives you the power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore to your fathers as it is today. 8:18. Kumbukumbu la Torati.
inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Bible says, you shall remember.
Biblia inasema kwamba utapata kukumbuka.
Why was God talking like this to Israel?
Kwa nini Mungu alikuwa anasema hivi na wana Israeli?
God was talking like this because these people were just were coming out of bondage.
Mungu alikuwa akisema hivi kwa sababu hawa watu wa Israeli walikuwa tu wanatoka katika ufungwa,
They have been slaves for a long time.
na wamekuwa ni watumwa, asante, kwa muda mrefu sana.
Slaves. They have been manipulated, they have been controlled, they have been, all manner of things have been happening to these people's lives.
Wamekuwa wamedhulumiwa, wanatumiwa vibaya na vitu vingi vimetendeka katika maisha yao.
They cannot think on their own.
Hawezi wakafikiri kivyao.
Whatever that is done to them is done by their masters, and what the masters decide is what they do.
Chochote kinafanyika kwao ni wakuu wao wanaowatawala ndio wanasema hata kile wanakifanya.
They can't take responsibility themselves because their masters tell them what to do.
Hawezi wakachukua majukumu wenyewe kwa sababu wakubwa wao wanawaambia cha kufanya.
And now they are coming out of that bondage.
Na sasa wanatoka katika ule ufungwa, wanakwenda katika nchi ya ahadi, pale ambapo wana nchi yao wenyewe, wana mali zao wenyewe,
They are going to the promised land, where they have their own land, their own property, where they need now to create their own wealth.
pale ambapo wanataka watengeneze utajiri wao.
Though they left Egypt with wealth,
Kwa hata kama walitoka Misri wakiwa na mali,
but that wealth need to be grown.
lakini hiyo mali inastahili kuongezeka.
That wealth need to be nurtured so that it can expand.
Hiyo mali inafaa kulelewa ili angalau ipanuke.
The Lord says, remember me as your Lord, your God.
Bwana akasema, nikumbukeni kama Bwana Mungu wenu.
One of the things that makes people not to create wealth is forgetting God.
Kitu kimoja kinachowafanya watu wasipate kutengeneza mali ni kule kumsahau Mungu.
Many people, with some time, they begin to forget God in their life.
Watu wengi sana muda unapopita wanaanza kumsahau Mungu wao.
Some begin with God when they are poor and struggling. As they begin to rise up, they forget God.
Kuna wale wanaanza na Mungu wakati wangali wadogo na wanang'ang'ana, ile wanapoinuka na kuwa sawa wanamsahau Mungu.
Church, I'm praying for you as God is lifting you and giving you wealth, you will not forget Him.
Kanisa, nawaombeni kwamba Mungu anapoendelea kuwainua na kuwapa mali hamtamsahau.
We need to remember God.
Tunastahili kumkumbuka Mungu.
Why should you remember God even in matters of wealth?
Je, kwa nini unastahili kumkumbuka Mungu hata katika masuala ya mali ama utajiri?
Number one,
Nambari
why should you remember God?
ya kwanza, kwa nini unafaa kumkumbuka Mungu?
Number one, you should remember God because it is God who will keep empowering you to keep creating wealth.
Nambari ya kwanza, unastahili kumkumbuka Mungu kwa sababu ndiye anayeendelea kukupa nguvu za kutengeneza mali.
Write that down. It is God who is going to continue to empower you to create wealth.
Akili hiyo ya kwamba ni Mungu ndiye anayeendelea ama ataendelea kukupa uwezo wa kutengeneza hiyo mali,
Because if you don't remember Him, He will not continue to empower you.
kwa sababu usipomkumbuka hataendelea kukupa nguvu za kutengeneza mali.
Secondly, why should you remember God in matters wealth?
Pili, kwa nini umkumbuke Mungu katika masuala ya utajiri?
It's because silver and gold comes from him.
Ni kwa sababu fedha na dhahabu zatoka kwake.
Haggai 2:8.
Hagai 2:8,
Silver and gold comes from him.
ya kwamba fedha na dhahabu vyatoka kwake.
That's why you need to remember him.
Ndio maana unastahili kumkumbuka.
Thirdly, why should you remember God matters wealth?
Tatu, kwa nini upate kumkumbuka Mungu katika masuala ya utajiri?
It's because it is him who gives you life to create wealth.
Ni kwa sababu ndiye anayekupa uzima ili utengeneze mali.
It is him who gives you life to create wealth.
Ya kwamba ndiye akupae uzima kutengeneza mali.
If he takes back his breath, you'll be nothing, you'll be dead, you can't continue creating wealth.
Akiichukua pumzi yake hutaweza kutengeneza mali, maanake utakuwa huna uzima.
That's why remember God.
Ndio maana unastahili kumkumbuka Mungu.
When people remember God, they are committed to God while they are creating wealth.
Watu wanapomkumbuka Mungu wanakuwa watu ambao wamejitolea kwa Mungu wakati wanazidi kutengeneza mali.
People who remember God, they will always tithe.
Watu wanaomkumbuka Mungu kila mara watatoa fungu la kumi.
Look at the neighbor, tell him, remember God with your tithe.
Mwangalie jirani, mwambie mkumbuke Mungu na fungu lako la kumi.
Look at them in the face, tell them, remember God with your tithe.
Mwambie kwamba kumbuka Mungu na fungu lako la kumi.
Sio na mdomo. Pastor, mimi nakumbuka tu Mungu. Kumbuka Mungu na matendo.
Amen.
Aha. Church, kumbuka Mungu na matendo.
Amen.
Unakumbuka na fungu lako la kumi. Nakumbuka Mungu. And when you remember God, also you remember his house.
Na unapomkumbuka Mungu pia kumbuka nyumba yake.
People who remember God, they always remember his house.
Watu ambao humkumbuka Mungu kila mara pia humkumbuka Mungu.
Kwa hiyo nyumba ya Mungu ndio huwa nabarikiwa, lazima nikumbuke hiyo nyumba.
Amen.
Ninyi mko hapa church kweli? Hiyo nyumba mimi nimebarikiwa kutoka kwa hiyo nyumba, nikumbuke hiyo nyumba. Ninyi mko hapa kweli? Tell your friend, remember God.
Mwambie rafiki ya majirani, mkumbuke Mungu.
As you go up in life, remember God.
Unapoendelea kupanda juu maishani, mkumbuke Mungu.
Because people forget God, you don't see them in church.
Kwa sababu watu wanasahau Mungu kweli, huwezi waona hata kanisani.
I said in the first service,
Nilisema katika ibada ya kwanza,
when people are down, they look like they are very humble.
watu wanapokuwa wangali chini wanaonekana kwamba wao ni wanyenyekevu sana.
Look here, look here. When people are down, they look like they are very humble.
Watu wakiwa wangali kiwango cha chini wataonekana wanyenyekevu sana.
Let good money begin to flow into their hands.
Acha pesa nzuri zianze kutiririka mikononi mwao.
You realize this person was not even humble in the first place.
Utapata kugundua kwamba kumbe huyu mtu hakuwa mnyenyekevu kabisa.
They are not listening.
Hawasikii.
Part of your test of humility is the level of wealth you are having.
Mojawapo ya mitihani ambayo uko nayo ni kile kiwango ulichonacho cha unyenyekevu.
They have not heard.
Hawajasikia.
Part of test of your humility is the level of wealth you are able to take care of.
Kumradhi ya kwamba mtihani ulionao wa unyenyekevu ni kiwango chako cha mali.
Where somebody is wealthy but still down on earth.
Pale ambapo mtu ana mali nyingi lakini bado mnyenyekevu kabisa,
He can still come to church and serve God and serve any area.
bado anaweza kuja kanisani akamtumikia Mungu na akatumika kwa sehemu yoyote.
Yeah. He'll be at the toilets washing toilets when people go in, and when you see him going, you wonder, is it the same person?
Utapata kumuona kule msalani anafanya usafi watu wakikwenda kule, lakini akiondoka utajiuliza, je, ni yeye?
You meet him out there, you wonder, is it the same person I actually see him washing toilets?
Unakutana naye kule nje unajiuliza, je, ni huyo mtu tu ambaye namuona akifanya usafi msalani?
At home, he has workers.
Nyumbani ana wajakazi.
In the business place or in the office, he has people that attend to him or her.
Mahali pa biashara ama katika ofisi yake ana watu wanaomfanyia kazi, lakini kanisani yeye anasafisha msalani kule.
In church, he washes toilets. It is called humility.
Inaitwa unyenyekevu.
Tell your friend, as you go up, remain humble.
Ambie jirani, unapoendelea kupanda juu salia mnyenyekevu.
Hey, talk to them, tell them, as you go up, remain humble.
Nena naye mwambie, unapoendelea kupanda juu unyenyekea tu.
Many people, as they rise, they are full of arrogance and full of pride.
Watu wengi wanapoendelea kupanda wanajaa kiburi na majigambo.
Welcome. Karibuni. I'm looking at enemies of wealth creation.
Inazungumzia maadui wa kutengeneza mali.
I've looked at the first enemy, poverty mindset,
Nimezungumzia adui wa kwanza kwamba ni fikra za kimaskini
and how we can deal with the poverty mindset.
na namna vile tutaweza pambana na fikra hizo za kimaskini,
That we must keep hearing and meditating on the word and obeying the word.
ya kwamba tunastahili kuendelea kusikia, tafakari na kulitii neno la Mungu, kwamba tupende maarifa.
We must love knowledge. We must change our association.
Lazima tubadilishe mahusiano yetu.
We must replace the way we are thinking.
Lazima pia tubadilishe namna vile tunafikiri ama kuwaza.
Secondly, we have said the second enemy of wealth creation is wrong priorities.
Na pili, tumesema adui wa pili ni kuwa na kipaumbele kibovu ama kuwa na vipaumbele vibaya.
Wrong priorities. Where people forget God.
Pale ambapo watu wanamsahau Mungu,
And yet, we need to remember God because of the things we have said.
ili hali tunastahili kumkumbuka Mungu kwa yale mambo ambayo tumesema.
We have said we need to remember God because of the following things.
Tumesema kwamba tunastahili kumkumbuka Mungu kwa sababu ya mambo yafuatayo.
One, we have said we need to remember God because it is Him who empowers us to create wealth.
Ya kwanza, tumesema tunastahili kumkumbuka Mungu kwa sababu ndiye atupaye uweza wa kutengeneza utajiri.
Secondly, we have said
Pili, tumesema
we need to remember God because it is Him who gives us life
tunastahili kumkumbuka Mungu kwa sababu ndiye atupaye uzima.
and is the owner of silver and gold.
Alafu tatu tukasema ndiye mwenye fedha na dhahabu.
That's why we need to remember Him.
Na ndio maana tunastahili tumkumbuke.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
So as you rise up in the area of wealth, always remember God.
Kwa hivyo unapoendelea kupanda juu katika maeneo ya utajiri, mkumbuke Mungu.
And I need to add here, remember your family.
Na nataka niongeze pia, kumbuka familia yako.
Some people, as they become wealthy, they don't remember their families.
Kuna baadhi ya watu wanapoendelea kuwa na utajiri ama kuwa na mali nyingi wanasahau familia zao.
When they were struggling, they were together.
Walipokuwa wanang'ang'ana walikuwa pamoja.
But when now wealth begins to increase,
Na sasa utajiri ukianza kuongezeka, familia inasahaulika.
family is forgotten. That is dangerous because when you begin to go down, you begin to nosedive, you will need your family even at that time.
Hiyo ni hatari sana, kwa sababu ukianza kwenda chini unaenda kwa pua, yani unaenda kwa kichwa, unahitaji familia iwe karibu.
When you rise up, you need God. At the same time, you need your family.
Unapoinuka unahitaji Mungu, na wakati huo pia unahitaji familia.
Talk to your neighbor, tell him you need God, you need your family.
Sema na jirani, mwambie unahitaji Mungu na pia unahitaji familia.
Come on, talk to them. Tell them you need God as you rise, you also need your family.
Mwambie jirani kwamba unahitaji Mungu, unapoinuka pia unahitaji familia.
You need them.
Na wahitaji.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
People help you rise. When now you have risen, you forget them.
Watu wanakusaidia unainuka, ukishainuka tu na wasahau.
Thirdly, what is the enemy of wealth creation?
Tatu, adui yupi tena ni wa kutengeneza utajiri?
Not continuing to walk in covenant.
Kukoma kuendelea kutembea katika agano.
Not continuing to walk in covenant.
Kukoma ama kuacha kuendelea kutembea katika agano.
Can we go back to the scripture we read in Deuteronomy chapter 8?
Hebu turudi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 ambacho tulisoma.
Let's go back to it. I want us to take part C of that verse.
Nataka tuchukue sehemu ya tatu ya mstari huo.
Back in Deuteronomy 8:18.
Turudi pale kwa Kumbukumbu la Torati 8:18.
And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you the power to get wealth. Part C, that He may establish His covenant which He swore to your fathers as it is today.
Sehemu ya tatu ya mstari huo inasema, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako.
Israel was blessed because of the covenant.
Israeli ilipata kubarikiwa kwa sababu ya agano.
Abraham established a covenant with God and walked in that covenant.
Abrahamu alipata kufanya agano na Mungu na akatembea kulingana na lile agano.
And Abraham influenced his generation. They walked in the same covenant.
Na basi Abrahamu akaambukiza kizazi chake, nao pia wakatembea katika lile agano.
He was both a man of faith and a man of covenant.
Yeye alikuwa ni mtu wa imani na pia mtu wa maagano.
And because of that,
Na kwa sababu ya hiyo,
that which they received from God was sustained.
kile walichokipokea toka kwa Mungu kiliendelezwa na kile yafuatayo,
Write this down. Wealth is created by covenant and sustained by covenant.
ya kwamba utajiri unatengenezwa na agano na pia inaendelezwa na yale maagano.
Maagano. Wealth is created by covenant and sustained by covenant.
Ya kwamba utajiri unatengenezwa na maagano na kuendelezwa na maagano.
Isaiah 51 verse 2.
Isaia 51:2.
Let's go there quickly. 51 verse 2, Isaiah.
Twende huko kwa haraka. Isaia 51:2.
Made by covenant, sustained by covenant.
Kutengenezwa kwa maagano na kuendelezwa ama kulindwa kwa maagano.
Verse 2 says, look to Abraham your father and to Sarah who bore you, for I called him alone and blessed him and increased him.
Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Isaiah is helping us to do some reflection,
Isaia anatusaidia kufanya kumbukumbu.
to take an example.
Likuchukua mfano.
He says, look to Abraham.
Anasema mwangalieni Abrahamu
Abraham, who came from a background of idolatry,
ambaye alitoka katika misingi ya uabudu sanamu, umaskini tupu.
a poor background. I called him and he was obedient and he began to follow me.
Nalimuita akawa mtiifu na akaanza kunifuata.
We began to covenant with him. I blessed him.
Tukaanza kuagana naye, kisha nikambariki,
I prospered Abraham.
nikamfanikisha Abrahamu.
Just the way he promised, he made his name great and he became great.
Na kama vile Mungu aliahidi ya kwamba atalifanya jina lake kuu na yeye kuwa mkubwa, alifanya vile.
Because Abraham decided to be a covenant man and to keep the covenant.
Na kwa sababu Abrahamu aliamua kuwa mtu wa maagano na akayatunza yale maagano.
People who are not born again,
Watu ambao hawajaokoka wana huku kuelewa,
they have this understanding. When they want to go after wealth, they make covenants.
wanapotaka kutafuta mali wanafanya maagano.
That's why they sacrifice their family members.
Ndio maana wanatoa kafara watu wa familia zao.
That's why they sacrifice animals.
Ndio maana wanatoa kafara wanyama.
Why?
Kwa nini?
They have some level of understanding that wealth is brought and sustained by covenant.
Wana kuelewa fulani ama kiwango fulani cha kuelewa kwamba utajiri hutengenezwa na kulindwa kupitia maagano.
Tell somebody you need to be a person of covenant to create wealth.
Ambia mtu kwamba unastahili kuwa mtu wa maagano ili utengeneze mali.
You need to be a keeper of covenant.
Unastahili kuwa mtunza maagano.
Many brethren, when it comes to covenant, they have nothing to do with it.
Wapendwa wengi sana ijapo mahala hapa pa maagano hawana uhusiano kabisa.
Amen.
Amina.
We need to learn how to be covenant people, covenanting with God.
Tunastahili kujifunza kuwa watu wa maagano, tukiagana na Mungu.
In making covenant,
Katika kufanya maagano tunastahili kuzingatia yafuatayo.
we need to consider the following. In making covenant, consider the following.
Katika kufanya maagano, zingatia yafuatayo.
1, learn to continuously sacrifice.
Ya kwanza, jifunze kuwa mtu wa kutoa kafara madhabihu kwa kuendelea.
In a covenant, there must be sacrifice.
Katika agano lazima kuwepo dhabihu.
And a sacrifice that is specified.
na dhabihu ambayo ni wazi ama ambayo ni maalum.
As a believer, you need to embrace and build a culture in your life, a culture of sacrifice.
Kama mwaminio unastahili kujenga na kukumbatia utamaduni fulani katika maisha yako ambao ni utamaduni wa kutoa dhabihu.
Sacrifice is what you offer beyond your normal giving.
Dhabihu ni kile unachokitoa kupita kiwango chako cha kutoa cha kawaida.
And sometimes you may feel pain while you are releasing the sacrifice.
Na wakati mwingine huenda ukahisi uchungu mwingi sana wakati unaitoa ile dhabihu.
Abraham has been waiting for a child for many years.
Abrahamu kasubiri mtoto kwa miaka mingi sana, Mwanzo 22.
Genesis 22. And now God is demanding the same young man.
Na sasa Mungu anahitaji huyo mtoto ambaye alimsubiri kwa miaka mingi.
How can you bless me and demand the blessing?
Wawezaje kunibariki kisha uitishe ile baraka?
God does that.
Mungu anafanya hiyo.
Atakubariki na anasema nataka. Many of us behave like children. You buy something unampatia.
Wengi wetu tunakuwa kama watoto.
Si tuko na watoto? Unanunua biscuit unampatia packet ya 10. Alafu unamwambia, "Toto, nataka tu moja." Wewe anakupatia? Atakufanyia. Unashindwa. Mimi ndio nitoa pesa yangu. Nikanunua. Nikakupea. Nakwambia tu nipatie moja. Unanifanyia mabega. I can decide to take the whole packet.
Unaweza amua kuchukua pakiti nzima yangu
Or I can go and buy a whole box and eat it in your presence.
ama nikwende ninunue boksi nzima ya biskiti kisha nile ukiona,
Because I can manage to do that.
kwa sababu nina uwezo huo.
Listen.
Sikizeni,
There are times when God calls us to sacrifice.
upo wakati Mungu hutuita kutoa dhabihu.
It's not that He needs it, we need it.
Si kwamba ni yeye anahitaji, ila ni sisi tuliowahitaji.
Sacrifice, God does not need it, we need it.
Dhabihu Mungu haihitaji, ni sisi tunaihitaji.
Please follow me.
Tafadhali nifuateni.
When God demands sacrifice from you and me, it is us who need it because it is us who need the blessing.
Wakati Mungu anaitisha dhabihu toka kwetu, si yeye anayehitaji, ila wewe na mimi tunahitaji.
Are you following?
Unafuata kweli?
So how do you make and sustain a covenant? Through sacrifice.
Sasa je, utapataje kufanya maagano kisha kuyalinda na kuyatunza kupitia kutoa dhabihu?
How do you sustain wealth? Through sacrifice.
Utawezaje kuendeleza mali yako?
Money.
Ni kupitia kutoa dhabihu.
Learn to keep offering sacrifices.
Jifunze kuendelea kutoa dhabihu.
That wealth will continue.
Huo utajiri ama hiyo mali itaendelea. Amina.
Are we in the church?
Tuko kanisani, tuko katika ibada.
Are we in service? Learn.
Jifunze.
Secondly,
Pili,
how do you make and sustain a covenant is through continuous love obedience.
utafanyaje maagano kisha uyaendeleze ama uyalinde?
Continuous love obedience.
Ni kupitia kuendelea kujifunza utiifu.
Utiifu wa upendo.
Samahani. Kuendelea kuwa mtiifu na kuwa mtu wa upendo.
Do you know you can obey out of fear?
Wajua unaweza kutii kutokana na uoga,
You can also obey because you have been cheated.
na pia unaweza ukatii kwa sababu wewe ukadanganywa.
God wants you and me to obey, but out of love.
Mungu anataka wewe nami tupate kutii ila kutoka kwa upendo.
I'm not obeying you because I'm afraid of you. I'm obeying you because I love you.
Mimi sitokutii kwa sababu nakuogopa, ila nitakutii kwa sababu nakupenda.
I'm not obeying you because you're intimidating me. I'm obeying you because I love you.
Sijapata kukutii kwa sababu wewe unanitishia, ila ninakutii kwa sababu mimi nakupenda.
Obey because you love.
Tii kwa sababu unapenda.
You love the one you are obeying.
Unampenda unayemtii
To an extent that you don't want to hurt him with your disobedience and rebellion.
kwa kiwango kwamba hutaki kumuumiza kwa kukosa kumtii.
Obey God,
Mtii Mungu,
because obedience sustains a covenant.
kwa sababu utiifu unaendeleza agano.
Obey God by continuously giving your tithe.
Mtii Mungu kwa kuendelea kutoa fungu la kumi.
Tap your neighbor for me.
Mguze jirani kwa niaba yangu.
Tell him, keep tithing as a way of obedience.
Mwambie endelea kutoa fungu la kumi kwa sababu ya utiifu, si kama sheria lakini kama namna ya utiifu.
Not as a law, as a way of obedience. So we have to keep obeying. Thirdly,
Tatu,
in making and sustaining a covenant, we must keep raising godly altars.
katika kufanya maagano na kuendelea kuyatunza maagano, ni lazima
You keep raising godly altars.
tujifunze kuendelea kuinua madhabahu ya kiungu.
Covenants are made on altars.
Maagano hufanywa katika madhabahu,
And on the altar there must be a sacrifice.
na kwenye yale madhabahu ni sharti kuwepo dhabihu.
And the one offering must learn to be obedient,
Anayetoa ile dhabihu ni sharti ajifunze kuwa mtiifu,
obeying the one is sacrificing to.
akimtii yule anayemtolea ile dhabihu.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
Fourthly, in sustaining a covenant, we must have faith in the covenant or the God of that covenant.
4,
Have faith.
pia ni lazima tuwe na imani kwa yule Mungu mwenye yale maagano.
Have faith in the God of the covenant.
Kuwa na imani katika yule Mungu mwenye yale maagano.
Believe that you can become wealthy.
Amini ya kwamba unaweza kufanyika tajiri.
Believe that you can overcome poverty of your family.
Amini ya kwamba unaweza ukaushinda umaskini wa familia yako.
Believe that God can raise you and become what you need to become.
Amini kwamba Mungu anaweza akakuinua ukafanyika kile unafaa kufanyika.
Church, believe you can rise.
Kanisa, amini ya kwamba unaweza kuinuka.
They are not with me.
Hawako nami.
Believe you can rise.
Amini kwamba unaweza inuka.
Because that is your position.
Maanake hiyo ndio nafasi yako.
That is your level.
Hicho ndicho kiwango chako.
Believe that we can have abundance.
Amini kwamba tuweza kuwa na utele,
Not just for ourselves, but also for the kingdom.
si kwa ajili yetu tu, ila pia kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
Because God does things for a purpose.
Maanake Mungu hufanya mambo na kusudi.
Why should we be wealthy?
Kwa nini wewe uwe tajiri?
So that God can get glory.
Ili Mungu apate utukufu.
Why should you be wealthy?
Kwa nini uwe tajiri?
So that you can be in support for the kingdom of God.
Ili upate kuwa mtu wa msaada sana katika ufalme wa Mungu.
That's why as God raises you, you must support the vision of this work.
Ndio maana jinsi vile Mungu anavyozidi kukuinua ni sharti ukapate kusaidia ama kuunga mkono maono ya kazi hii.
Some people, when God blesses them, they disappear.
Watu wengine Mungu anapowabariki wao hupotea
And they begin talking all manner of funny things.
na wanaanza kuongea mambo ya ajabu ajabu mabaya.
Our step-brothers, let me use that word because I'm on Nini. Our step-brothers, they don't behave like us, our step-brothers. You know your step-brother?
Ya kwamba kaka zetu wa kambo huwa hawaenendi vile sisi tunaenenda.
Come on, ask them, ask you, you know your step-brother? Step.
Muuliza mtu, una kaka wa kambo?
I don't want to speak it because I'm on right on air. Your step-brothers, you know them?
Kaka wako wa kambo unamjua?
Mnawajua? Step-brothers. Wakina nani? Eh? Wamepata. Those are step-brothers.
Hao ni kaka zetu wa kambo.
You will never hear a step-brother speak negative of the sheikh. You will never.
Hutowahi sikia kaka wa kambo akisema kinyume na Sheikh, lakini mwaminio
You will never. But a believer, the same man who has laid hand and prophesied over you and prayed over your family, and now you have risen. You open your mouth and say things you should not be saying.
yule mtumishi wa Mungu aliyekuwekea mkono akakuombea akakubariki, umeinuka sasa, unasema, unafungua kinywa chako na unasema mambo mabaya kumhusu.
We call it dishonor.
Hiyo tunaita kutoheshimu.
Dishonor makes people who have risen to come down.
Kutoheshimu huwasababisha watu ambao wameinuliwa kurudi chini.
May God deliver you from that.
Acha Mungu akukomboe kutokana na hilo.
Church, may God deliver you from that.
Kanisa, acha Mungu akukomboe kutokana na hilo.
So not continuing to walk in the covenant makes people not to continue to create wealth.
Kwa hivyo kukoma kuendelea kutembea katika agano husababisha watu wakose kutengeneza mali.
Learn how to walk in covenant.
Jifunze namna ya kuendelea kutembea katika agano.
Learn how to sacrifice.
Jifunze namna ya kutoa dhabihu.
Learn how to obey.
Jifunze namna ya kutii.
Learn how to raise godly altars.
Jifunze namna ya kuinua madhabahu ya kiungu.
Learn how to have faith in God
Jifunze namna ya kuwa na imani kwa Mungu maishani mwako.
in your life. My third last point, because of time.
Hoja yangu ya tatu toka mwisho kwa sababu ya wakati.
My third last point.
Hoja yangu ya tatu toka mwisho.
This one I didn't share it in our first service.
Na hii si kushiriki katika ibada yetu ya asubuhi mara ya kwanza.
Enemies of wealth creation.
Maadui wa kutengeneza mali.
Number 3
Nambari ya tatu.
is pleasure. But I'll put it in another way, pleasure. Or responding to sexual altars.
Kuitikia madhabahu ya ngono.
Proverbs 31. I have so much on this, I'll just share briefly.
Mithali 31. Na mengi sana kwa hili.
Proverbs 31 verse 3. I want us to read, all of us.
Mithali 31:3. Nataka tusome wote.
We do not have Nini for us, emphasis and well. So that's why I don't have the, yeah, it's a bit unwell.
Leo hatuna skrini yetu manake anayeshughulikia mgonjwa kidogo.
Proverbs, let's open Proverbs 31
Sote tufungue kitabu cha Mithali 31 kwa haraka ninapohitimisha.
quickly as I wind up. Pleasure or responding to sexual altars.
Kuitikia, yani kujitosheleza ama kuitikia mwito wa kingono.
Proverbs 31,
Mithali 31.
the chapter for virtuous woman. 31,
31
verse 3.
mstari wa 3.
Have we reached?
Je, tumefika?
Can we read? 3, go verse 3. We are so many. 3, let's read 3, go. Read again. If you're a woman, just read. Don't feel uneasy.
Kama we mwanamke soma tu, usifinyike.
The writer says, do not give your strength to women, nor your ways to that which destroys kings.
Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme.
Sexual immorality is a means of destroying kings.
Uzinzi ni njia mojawapo ya kuharibu wafalme.
When a person who has begun to create wealth or has become wealthy, when the person begins to be immoral, he will go become poor.
Mtu yeyote ambaye ameanza kuinuka katika utajiri, wakati anaanza kuwa msherati, anaanza kupoteza mali.
Wealth exposes you to a lifestyle of pomp and all kinds.
Utajiri hukuweka wazi kwa maisha ya kujifanyia kila kitu unachokitaka.
Wealth exposes you to a lifestyle, if you're not careful, a lifestyle of immorality, if you don't know how to handle it.
Kwamba utajiri hukuweka wazi kwa hali fulani ya kimaisha ambayo kama huja kuwa makini kutumia vyema mali yako, utaingia katika usherati.
That's why Lemuel is being warned by the mother.
Ndio maana Lemueli anaonywa na babake na mamake.
He's told, don't give strength to women. In other words, don't become immoral.
Anamwambia kwamba usipeane nguvu zako kwa wanawake. Kwa namna nyingine anamwambia kwamba usiwe msherati.
Why should you not be immoral? Because immorality will kill you.
Kwa nini usiwe msherati? Ni kwa sababu usherati utakuua,
It will destroy you as a king. You will never continue to rule as a king.
itakuharibu wewe kama mfalme, hutoendelea kuongoza kama mfalme.
Everybody born again is a king and a priest.
Yeyote ambaye ni mwokovu, yeye ni kuhani na tena mfalme.
Remind your neighbor, tell him you are a king, you are a priest.
Mkumbushe jirani ya kwamba wewe ni mfalme na wewe ni kuhani.
Remind them, tell them you are a king, you are a priest.
Mkumbushe jirani ya kwamba wewe ni mfalme na wewe ni kuhani.
Talk to them, tell them you are a king, you are a priest.
Mwambie kwamba wewe ni kuhani na wewe ni mfalme.
You are meant to rule
Wewe unatarajiwa kutawala
and represent God at the same time.
na kuwakilisha Mungu wakati huo huo.
But one enemy to a king is sexual immorality.
Ila adui mmoja wa mfalme ni uasherati ama uzinzi.
Immorality will take away what you have and it will take your life.
Usherati utachukua ulicho nacho na pia utachukua uhai wako.
Write down the same Proverbs 6:26 to 32. I don't have time to read it.
Na kile pia Mithali 6:31 hadi 32, labda nitanukuu.
Maybe I can just quote it. 6:26 to 32.
6:26 hadi 32.
By means of a harlot, a man is reduced to a crust of bread.
Ya kwamba kwa sababu tu ya mtu ambaye ni kahaba, mwanamume anadunishwa kuwa kama sehemu ama kipande cha mkate.
You are reduced to nothing.
Yaani wewe umedunishwa, wewe si kitu tena.
Immorality reduces people.
Uasherati ama ukware huwadunisha watu.
Write that down. Immorality reduces people and what they have. It reduces.
Uasherati huwadunisha ama huwapunguza watu wawe bure.
When a man or a woman begins to be immoral, you are reduced to nothing.
Wakati mwanamke au mwanaume anaanza kuwa malaya ama kahaba, anakuwa si kitu tena.
Wealth that he had goes.
Mali alizokuwa nazo humpotea.
Health that he had goes.
Afya aliyokuwa nayo pia hupotea.
And when wealth, health goes, some friends that were in your life because of the wealth disappears.
Na wakati utajiri na afya vimetoweka, marafiki uliokuwa nao kwa sababu ya utajiri pia hutoweka.
Because wealth brings many friends.
Kwa sababu utajiri huleta marafiki wengi sana.
People don't want to be around a poor person.
Watu hawataki kuwa karibu na watu maskini.
People don't want to be around a poor person.
Watu hawataki kuwa karibu na mtu maskini.
Because he's always complaining, he lacks, he's begging.
Kila mara analalama, anakosa, anaombaomba.
People want to be around someone who is wealthy.
Watu wanataka wawe karibu na mtu ambaye ni tajiri.
When people are hungry, can say, leta soda mpatie kila mtu, kila mtu, soda mbili mbili. Ama yenye unataka, hata kama unataka tano mkunywe, mkunywe tano. Now, if you are a lover of soda, you will be celebrating. Leo nitachukua bottles tano. Nitakunywa tu moja, nikimaliza narudisha. Nitaweka karibu na mimi. I'll be taking one by one. When I finish one, I put it back.
Nitakunywa tu moja baada ya nyingine, nikimaliza narudisha.
But when you are poor, you can't speak like that.
Lakini ukiwa maskini huwezi sema hivi.
Immorality reduces you.
Umalaya ama usherati hukupunguza,
It reduces your value.
hudunisha thamani yako,
It reduces your honor.
hudunisha heshima ulionayo,
It destroys your relationships with others.
pia huvunja mahusiano yako na watu wengine.
Immorality will take away the wealth. It will take away the riches.
Uasherati utaondoa utajiri, utaondoa mali.
You can't be immoral and remain wealthy.
Huwezi ukawa mtu msherati na ukasalia kuwa mtu tajiri.
Write this down.
Na kile yafuatayo
Immorality fights wealth.
kwamba uasherati hupigana vita na mali.
Write that down. Immorality fights wealth.
Uasherati hupigana vita na mali.
When people begin to be immoral, they become enemies to what they are doing.
Watu wakianza kuwa na tabia ya uasherati, wanaanza kuwa maadui wa kile wanachokifanya.
Write this down also as I close.
Na kile yafuatayo pia hata nikimaliza.
Immorality distracts people from God's purpose.
Usherati huwaondoa watu kwenye kusudi lake Mungu.
It distracts people from God's purpose.
Inawatoa watu kwenye kusudi la Mungu.
You can write these scriptures down, you read them by yourself.
Na kile vifungu vifuatavyo utavisoma.
You can write Genesis chapter 49, verse 3 to 4.
Andika Mwanzo
49, 3 to 4.
49:3-4.
Talks about Reuben,
Inazungumzia Rubeni
who went and took the one of the wives of his father.
ambaye alikwenda akachukua mojawapo wale wanawake wa babake.
And you hear the way the father is speaking before he dies.
Na ukisikia namna vile babake anazungumza kabla ya kuaga, anasema Rubeni,
He says, Reuben, you'll be like water,
utakuwa kama maji tu
unstable.
na
You will lack stability.
hutakuwa imara.
Immorality makes people to become unstable.
Kwa hivyo usherati hufanya watu wakose kuwa imara.
Immorality makes people to become unstable.
Usherati hufanya watu wakose kuwa imara.
Even what you are doing becomes unstable.
Hata kile unakifanya kinakosa kuimarika, kama maji tu.
Like water. Reuben, you went to my couch, you'll be unstable like water.
Rubeni, uliingia chumbani kwangu, utakosa kuwa imara kama vile maji.
You can also write 2 Samuel chapter 12, verse 1 to 4.
Andika pia Samueli wa pili 12:1 hadi 4.
2 Samuel 12, 1 to 4. David takes Bathsheba,
Daudi anamchukua Bathsheba
the wife of Uriah.
mke wa Uria.
Uriah is killed innocently
Uria anauliwa pasi na kuwa na shida ama na tatizo,
because David allowed himself to be taken captive by this spirit.
kwa sababu Daudi kakubali kutekwa nyara na hii roho ya uasherati.
Immorality is a waster.
Usherati ama uzinzi ni kitu cha kuharibu.
Write that down and I'll tell you some of the things it wastes. Immorality is a waster.
Uasherati ama uzinzi ni kitu cha kuharibu.
A, it wastes a person's health.
Ya kwanza, huangamiza ama huharibu afya ya utajiri wa mtu, kumradhi.
B, it wastes a person's potential.
Bali kwamba huharibu ama huangamiza uweza wa mtu,
A person's health, a person's potential.
afya ya mtu na uweza wa mtu.
C, it wastes a person's generation.
Pia huangamiza kizazi cha mtu.
A generation is wiped out because of immorality.
Kizazi kinatupiliwa mbali ama kinakufa chote kwa sababu ya uasherati.
Immorality is a waster.
Usherati ni kitu cha kuharibu.
Thirdly, it wastes a person's strength.
Pia uharibu ama kupoteza nguvu za mtu.
The strength is taken away and wasted because of being immoral.
Nguvu za mtu zinapotezwa ama zinaharibiwa kwa sababu ya uasherati ama uzinzi.
As you rise up in wealth,
Unapoendelea kupanda juu kwa mali,
guard against sexual immorality.
jikinge dhidi ya uasherati.
Help me preach to the neighbor. Tell him, as you rise up in wealth,
Nisaidie kumhubiria jirani. Unapoinuka kwa mali, jikinge dhidi ya uzinzi ama uasherati na kiburi.
guard against sexual immorality and pride. Talk to them. Tell them, guard against sexual immorality
Sema nawaambie, jikinge dhidi ya usherati na kiburi.
and pride. Mungu amekubariki na gari Porsche, sasa wanabeba tu wa mama na wasichana. Weekend, Friday. Bibi abebi ni some binyangarikas ndio wanabebwa Friday. Saturday wanakuwa dropped. I have seen that and I see that with many people. On the other side, the opposite, God has blessed the lady, the same thing. Kwa tuna wanaume all over the place. You are wasting your life, wasting your strength, wasting what you have. At the end, wasted.
Unaharibu maisha yako, unaharibu kila kitu ulicho nacho, na mwishowe utaharibu kila kitu.
Look this neighbor in the face.
Angalia jirani usoni.
Look at them in the face.
Angalia jirani kwa uso.
Tell them, don't be a waster.
Mwambie usiwe mtu mharibifu.
Don't waste your life
Usiharibu maisha yako na kile Mungu atakupa.
and what God will give to you. Don't talk to them as you are looking in the face. Tell them, don't be a waster.
Waambie ukiwatazama usoni, usiwe mharibifu.
Wasting your life.
Haribu maisha yako na kile Mungu atakupa kwa kuwa msherati.
with what God will give to you by being immoral. You have heard. I rest my case.
Umenisikia? Namalizia pale.
Let's stand.
Simama.
I rest my case.
Malizia pale.
Enemies of wealth creation.